Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika KAPU LA HABARI. Kutoka nami Abdurrahim Salum Japan nitakuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote, mtazamaji, tuanze na mukhtasari wa yale nitakayo kuwasilishia siku hii ya leo. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ahimiza wafanyabiashara Kariakoo kujifunza katika kituo cha biashara na usafirishaji kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji yazinduliwa ikilenga kuelimisha jamii kuhusu manufaa ya unyonyeshaji kwa afya ya mtoto na mama. Na katika habari za kimataifa, DRC na Rwanda zakutana Washington kuhusu utekelezaji mikataba ya amani. Na mtazamaji, kabla hatujalianza KAPU LA HABARI kitaifa, nikukumbushe pia tunapatikana kupitia mtandao wa YouTube ambapo utaandika Mahaasin TV Official Channel, tutaweza kuvinjari vipindi mbalimbali kupitia katika mtandao wa YouTube. Tulianze KAPU LA HABARI kitaifa tukianzia huko jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji kwenye ukanda wa Afrika Mashariki EACLC kilichopo Ubungo, Dar es Salaam. Kinatarajiwa kuwa kitovu cha kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi Tanzania na Afrika Mashariki. Rajab Shaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akizindua kituo hicho cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema mradi huo unakwenda kuhudumia wanachama wa soko la Afrika Mashariki.
Natarajia mradi huu utakuza biashara ya kikanda, utaweza kuhudumia wafanyabiashara kutoka nchi zote wanachama wa soko la Afrika Mashariki, COMESA na SADC, na kusaidiana kufanikisha ndoto ya soko la pamoja la Afrika. Kuwepo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki.
Rais Daktari Samia amemtaka mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa soko la Kariakoo Bi Hawa Ghasia kuwahimiza wafanyabiashara wa soko hilo kujifunza namna bora ya kuongeza mbinu mbalimbali ikiwemo matumizi ya teknolojia.
Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindani wa Kariakoo kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali, kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao, na itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo hiki. Kwa hiyo niwaombe sana, njooni msome hapa ili Kariakoo na yenyewe ikue na iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa serikali.
Waziri wa Maendeleo ya Viwanda Zanzibar Omar Said Shaban kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Seleman Jafo ameeleza utayari wa wizara wanazoziongoza katika kusimamia na kutoa ushirikiano kwa kituo hicho.
Mheshimiwa Rais, kwa kuwa mradi huu sasa Unatoka katika hatua ya kuwa facilitated, yani kuhudumiwa kama mradi wa uwekezaji na kuwa eneo la biashara linalofanya kazi. Wizara zetu mbili zenye dhamana ya kusimamia biashara zipo tayari kupokea mradi huu na kutoa kila aina ya huduma kwa wafanyabiashara na watumiaji wa kituo hiki.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewahakikishia wafanyabiashara pamoja na wanunuzi watakaofanya shughuli zao katika kituo hicho kuwa serikali imejipanga ipasavyo ili kuondoa changamoto za usafiri.
Wafanyabiashara hawa pia walionyesha mashaka kwamba je, wananchi wanaokuja kununua bidhaa hapa watafikaje fikaje? Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe kwa maelekezo uliotoa kupitia Wizara ya TAMISEMI kwamba sasa ni muda mwafaka wa kupatikana wabia wanaoweza kuendesha huduma za mabasi katika barabara hizi. Mheshimiwa Rais, barabara Mbagala tarehe 15 ya mwezi wa 8 yataingia mabasi 99 ambayo ndio yatakuwa yanatoa abiria kule kuwaleta pia katika njia hizi zingine. Lakini hii barabara Mheshimiwa Rais inayotoka Mbezi ya Kimara kwenda mpaka kule gerezani yataingia mabasi 250 ifikapo tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais, na kuthibitishia kwamba tutaendelea kusimamia ili kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri.
Namshukuru sana Rajab Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tutoke jijini Dar es Salaam tupande jahazi mimi na wewe kwa pamoja tukielekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko visiwani Zanzibar, na tukianzia huko kisiwani Unguja ambako Wizara ya Afya ya Zanzibar imetoa wito kwa vyombo vya habari kuwa mstari wa mbele kutumia taaluma yao katika kuelimisha umma juu ya umuhimu wa unyonyeshaji wa watoto na kuhamasisha usaidizi wa mama ili kujenga jamii iliyokuwa na afya bora. Zuberi Mgaya anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Hayo yamezungumzwa na Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh wakati akizindua wiki ya maadhimisho ya unyonyeshaji duniani yenye lengo la kuelimisha jamii kuhusu manufaa ya unyonyeshaji kwa afya ya mtoto na mama pamoja na kufikia utekelezaji wa malengo endelevu katika nyanja za lishe, afya, usawa wa kijinsia, haki za kijamii. Amesema kutokana na tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa unyonyeshaji wa maziwa ya mama unasaidia kulinda afya ya mtoto kuepukana na magonjwa mbalimbali iwapo mama mjamzito atapata lishe bora kabla na baada ya kujifungua.
Mtoto ambaye anakuwa vizuri, mtoto mwenye afya ni yule mtoto ambaye amenyonyeshwa maziwa ya mama from day one. Na ili mama aweze kunyonyesha mtoto wake, lazima mama huyo awe na lishe bora tangu anapokuwa mjamzito. Kuna siku 1000 za mtoto, yani tangu mimba inapotunga mpaka anapo kwa muda fulani, yani siku 1000 mtoto huyo alopata, mama akipata chakula kizuri hapati stress na mtoto amepata, basi mtoto huyo atakuwa na immune system nzuri. Mtoto huyo lazima atakuwa mtoto mwema, mtoto mwenye afya.
Kwa upande wake, meneja wa kitengo shirikishi cha afya ya uzazi, mtoto na lishe, Dr. Kamila Ali Omar amewataka wakina mama wanaonyonyesha kutimiza wajibu wao kwa kuzingatia maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya na kutoa wito kwa vyombo vya habari kuendeleza kutoa elimu juu ya swala la unyonyeshaji.
Kwa sasa hivi kuna asilimia 56 ya unyonyeshaji ambayo tunasema kitaalamu exclusive breastfeeding, yaani mama hamnyonyeshi chakula chochote, anamnyonyesha maziwa matupu. Kwa hivyo bado kama hii wiki ya unyonyeshaji tunaendelea kutoa wito, tunataka bado kwa kupitia waandishi wa habari muweze kupaza sauti, kuwahamasisha wamama wote ambao hawanyonyeshi, ambao labda wananyonyesha mwezi mmoja, miezi miwili, waweze kunyonyesha ili tuweze kufikia hili lengo la kimataifa la unyonyeshaji.
Wiki ya unyonyeshaji duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 1 hadi tarehe 7 ya mwezi Agosti, yakiwa na kauli mbiu inayosema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto.
Namshukrani sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Unguja. Mtazamaji, tutoke kisiwani Unguja tukiendelea kusalia huko huko visiwani Zanzibar. Hivi sasa tuelekee huko kisiwani Pemba ambako katika kuongeza ufanisi wa kazi, madereva wa serikali kisiwani Pemba wameiomba serikali kuweka mazingira mazuri ya kiutumishi ikiwemo posho pamoja na masomo ya muda mfupi, hali itakayosaidia kuondokana na baadhi ya changamoto zinazokwamisha kiwango cha utendaji miongoni mwao. Taarifa yake Jumaa Saifu inasimuliwa hapa studio na Hilal Riami.
Akizungumza katika kikao cha chama cha madereva wa serikali kilichofanyika katika ukumbi wa manispaa Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, madereva hao wa serikali wamesema wana umuhimu mkubwa katika maendeleo ya taifa, hivyo ni vyema kuboreshewa maslahi yao kama watumishi wengine.
Kozi fupi fupi zitambuliwe kwa sababu zile ndo zitakazotusaidia kwenye kuongeza mshahara. Jambo jingine, madereva tunapowapeleka mabosi kwenye vikao, amelipwa 30,000 na mimi nilipwe, tena nilipwe kama mwana kikao, so nilipwe kama dereva, kwa sababu afisa mdhamini asingefika kama sio mimi. Na bahati nzuri yeye kaamka saa 2, mimi nimeamka saa 12.
Baadhi ya maafisa dhamini wanakuwa ni wagumu wa kutoa magari yao, wanakuambia magari ni mabovu, lakini ikifika temu nakuta barabarani magari yale yanakwenda mbio. Lengo ni kitu gani?
Lakini jingine, mwenyekiti wa Zanzibar, mnapofanya vikao Zanzibar, hawa wenye viti viongozi wetu tutarajia watuletee mrejesho hapa, hamualiki. Hawa juzi wangeshiriki kwenye kikao cha naibu katibu mkuu, tungekuwa na faraja.
Kwa upande wao, wenye viti wa vyama vya madereva wa serikali Tanzania na Zanzibar wamehimiza ushirikiano wa pamoja na kuzingatia maadili katika utumishi wao.
Miongoni mwa changamoto ambazo nimezipata ni kuhusiana swala zima la hizi barua za kushiriki kwenye kongamano. Kwenye madereva kwenye taasisi kuna madereva 4, 5, lakini mtu kazungumka pekee nyuma, kenda kusema kwamba mimi niko peke yangu. Huu si umoja.
Maafisa usafirishaji wote waje pamoja na madereva kwa ajili ya kupata elimu ya maadili ya utumishi wa umma. Kuna mfano tu mdogo, unaweza kuwa na bosi wako mko pale, anayeongea yote kwenye gari, badala ya kuwe kutunza siri, kesho yake anayakuta mtaani. Lakini tumekuwa tunajisahau, wengine haturenew leseni kwa sababu tunaendesha magari ya serikali, lakini ukipata changamoto unashtakiwa.
Mlezi wa chama cha madereva wa serikali ambaye pia ni afisa mdhamini wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kisiwani Pemba, Ibrahim Saleh Juma, mbali na kuwakumbusha kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, amewataka kuwa na umoja, upendo na mashirikiano.
Upendo kati yetu, upendo kwa viongozi wetu, upendo kwenye shughuli zetu ambazo tunazifanya za kijamii. Tushirikiane, naamini tutafika pahala pazuri, na hata mwenzetu akitoka tutakuwa tunamkumbuka, tunakaa naye pamoja, tunakwenda kumfariji kama ana jambo lolote, hatutomsahau. Lakini leo hapa nikwambieni, kama kuna mtu hapa katoka kwenye utumishi wa umma, yuko nyumbani katokezewa na jambo, hakuna hata mmoja anayeshiriki kwenye jambo lake. Ushirikiano kwanza, umoja wenu naomba ni uone ukiwa uko hai. Kama mimi mlezi wenu, naomba umoja na ushirikiano wenu ni uone uko hai.
Naam, huko mkoani Iringa, serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA imetoa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 15 katika kutekeleza azma yake ya kuhakikisha inafikisha umeme kwenye vijiji vyote vya wilaya ya Mufindi mkoani Iringa kupitia mradi wa kuzalisha umeme wa Mwenga Hydro Limited uliopo wilaya ya Mufindi. Taarifa zaidi naye Ramadhani Yahya.
Katika kuhakikisha mradi huo unaleta tija, Bodi ya Nishati Vijijini REB imetembelea na kukagua mradi wa kuzalisha umeme wa Mwenga Hydro Limited ambao unatumia nguvu ya maporomoko madogo ya maji, yani small hydropower potential ya mto na upepo katika kuzalisha umeme. Hadi sasa zaidi ya wateja 8,000 wanapokea huduma ya umeme kutoka mradi wa Mwenga, na katika idadi hiyo REA imechangia kuunganishwa kwa wateja wote sawa na 100%.
Mradi huu umetekelezwa kwa ubia kati ya serikali imetoa hicho kiasi cha shilingi bilioni 15 na mwekezaji ambaye ni Mwenga Hydropower ameweza kuunganisha wananchi zaidi ya 8,000 wa eneo hili, na sisi kama wakala wa nishati vijijini tunajivunia mafanikio haya kwa sababu wananchi wengi wameweza kuunganishwa umeme zaidi ya wananchi 8,000, na hii inatekeleza azima ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata umeme vijijini. Lakini
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Mwenga Hydro Limited Deogratius Masawe amesema utekelezaji wa mradi huo upo kwenye hatua ya kuongeza wateja wengine wapatao 2900 kupitia mkataba wa ruzuku ya nyongeza ya fedha zinazotolewa na REA.
Kwa sasa tunasambaza umeme vijiji 32 vilivyopo wilaya ya Mufindi. Na tuna maunganisho ya wateja zaidi ya 8,000 wanaopata umeme huu jadidifu wa maji na upepo. Umeme wa maji ni wa megawati 4, wa upepo ni megawati 2.4 hadi sasa. Mradi huu umepata ufadhili, REA wametupa zaidi ya bilioni 15 kwenye mradi huu wa usambazaji na uzalishaji wa umeme jadidifu. Pia tumepata ufadhili kutoka Umoja wa Ulaya. Mradi huu umeanza uzalishaji 2012 na wa maji 2012, mradi wa upepo mwaka 2020.
Wakala wa Nishati Vijijini REA imesema itaendelea kutoa fedha kwa mradi wa Mwenga ili kuwezesha kuzalisha umeme wa kutosha na kuwasaidia wananchi kufanya shughuli zao za kiuchumi hususan katika maeneo hayo ya pembezoni.
Tunashukuru ufadhili wa REA kwa kufanikisha mradi huu, bila wao inawezekana mradi umekwama. Pia tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ufadhili, kwa kutoa vibali, kutoa leseni ya kutekeleza mradi huu na pia support hata kusaidia pale ambapo tumekwama, pale ambapo tunahitaji msaada wao. Tunashukuru utekelezaji umefanyika chini ya ushirikiano wa serikali, wadau kama REA na wananchi wanaotunga mkono, waliotoa ardhi zao kwa ajili ya kupitisha miundombinu ya umeme.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Ramadhani Yahya wa Mahaasin TV.
Namshukuru sana Ramadhani Yahya kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Iringa. Mtazamaji, tutoke mkoani Iringa moja kwa moja tuelekee huko mkoani Katavi ambako mashirika yasiyo ya serikali NGOs mkoani Katavi yameshauriwa kushirikiana kwa ukaribu na serikali katika kutekeleza majukumu yao ili kuboresha utoaji wa huduma katika jamii. Hilal Sefuriama anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Ushauri huo umetolewa na katibu tawala msaidizi upande wa viwanda, biashara na uwekezaji Florence Kisanti wakati akifungua jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali mkoani humo, akiyahimiza mashirika hayo kufanya kazi kwa ushirikiano ili kukwepa kuingiliana katika miradi.
Kwa kweli katikati yenu hapa kuna mashirika ambayo kwa kweli yanafanya vizuri sana, yanafanya vizuri sana, na kwa kweli wanatoa ushirikiano mzuri sana, yaani wapo bega kwa bega na mkoa. Kwa kweli mkoa tunajivunia, na wewe sasa ni vizuri ukajua mkoani kuna nini au halmashauri wilayani kuna nini, ukawa unatoa, kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba moja kwa njia tofauti tofauti. Kuna anayesogeza maji, kuna anayeleta mchanga, kila mtu, wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo huna sababu ya kujitenga.
Amesema kupitia kikao hicho kilicholenga kufanya tathmini ya utendaji wa mashirika hayo, ni matarajio ni kuona mafanikio ya utendaji wa kazi na alama watakazoziacha katika jamii na kwa mwananchi mmoja mmoja.
Tunapofanya tathmini hapa, tunategemea kuyaona mafanikio. Mashirika yasiyo kiserikali, mmekuja Katavi, tunategemea kabisa na we mwenyewe tunapofanya tathmini, mwisho wa siku tuone impact, tuone matokeo ya uwepo wako. Na wakati mwingine sasa ifike hata tukifika mwisho wa mwaka kuwe na tuzo ya mwaka ya mashirika yaliyofanya vizuri, yaliyoleta tunaita nini, impact, yaliyoleta mchango chanya kwenye jamii.
Awali akizungumza na washirika wa jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali Bi Anna Shumbi amesema uwepo wa mkutano huo ni maandalizi ya jukwaa la kitaifa kwa mashirika yasiyo ya kiserikali.
Kwa hiyo uwepo wetu sisi hapa maana yake unakwenda kuchagiza maandalizi ya kikao au jukwaa la kitaifa ambalo limepangwa kufanyika tarehe 11 mpaka tarehe 13 mwezi wa 8 jijini Dodoma. Kwa maana kwamba taarifa ya kikao hiki itahusika pia katika maandalizi ya jukwaa la kitaifa. Lakini pia tuko hapa ili kukutanisha wadau au mashirika yote, kubadilishana uzoefu kiutendaji.
Namshukrani sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi. Mtazamaji, tutoke mkoani Katavi moja kwa moja tuelekee huko mkoani Tanga ambako wafanyabiashara wadogo jijini Tanga wamejengewa uwezo kutoka kwa viongozi wa kitaifa ili kuwezesha kundi hilo kukuza biashara na kuongeza kipato chao pamoja na kuhamasishwa kujisajili kupata vitambulisho vya wafanyabiashara vitakavyowezesha kuaminika na serikali pamoja na taasisi za kifedha. Tupate taarifa kamili.
Akizungumzia ziara hiyo, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Tanga Bigoria Maleo amesema ujio wa viongozi hao wakuu wa wafanyabiashara wadogo umeongeza chachu na hamasa kwa wafanyabiashara wadogo katika kukuza shughuli zao.
Hawa wametupa mwamko na tumeweza kujifunza kwamba Hizi shughuli za wafanyabiashara ndogo ndogo zinaweza kukuzwa na wao wenyewe. Kama wao wanaweza kuwa viongozi na kujisimamia, basi wanaweza kusimamia na wengine na kuweza kukuza hii sekta, na hata hawa wafanyabiashara wakaweza kutoka kwenye ngazi ndogo ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo kwenda hata wafanyabiashara wa kati na mwisho kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Aidha, Bi Maleo amesema ujio wa viongozi hao umeongeza tija kwa wafanyabiashara wadogo jijini humo kujisajili ili kupata vitambulisho vitakavyowawezesha kukidhi vigezo vya kupata mikopo kutoka kwenye taasisi mbalimbali za kifedha.
Wameleta mwamko kiasi kwamba wafanyabiashara ambao bado hawajajiandikisha wameweza kujitokeza na kuweza kuomba fomu kwa ajili ya kujiandikisha ili kupata vitambulisho. Kwa hiyo ziara yao imekuwa kama chachu. Tayari tumeshatoa karibia milioni 136 kwa wafanyabiashara 76 ambao walikizi vigezo. Kwa hiyo hili pia limeweza kuhamasika kwa hawa viongozi wa kitaifa walivyofika hapa. Maana mwanzoni watu walikuwa wanasuasua na walikuwa hawaamini kama hili jambo linawezekana.
Kundi hilo la viongozi wa kitaifa wafanyabiashara wadogo limejuisha viongozi wa machinga, maafisa usafirishaji, yaani bodaboda na bajaji, mama na babalishe, pamoja na viongozi wa wasusi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Tanga, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Nam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na kwa wewe umejiunga nami hivi sasa. Kipindi hewani ni kapu la habari, na hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo al-akhi Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Ethiopia imezindua kampeni ya ustawishaji wa mazingira ambayo haijawahi kushuhudiwa wakati mamilioni ya wananchi waliposhiriki siku ya Alhamisi katika juhudi za kitaifa za kupanda miti milioni 700 kwa siku moja. Mpango huo kabambe ni sehemu ya mkakati wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed wa urithi wa kijani ambao unalenga kuhakikisha ifikapo mwaka 2026 takribani miti bilioni 50 iwe imekwisha kupandwa katika taifa hilo lenye tatizo la ukame.
Kulipopambazuka mapema siku ya Alhamis, Waethiopia kutoka matabaka mbalimbali walionekana wakichimba na kupanda miche ya miti katika maeneo ya mijini na kwenye mandhari ya mashambani. Msemaji wa serikali Tesfahun Gobezei ameripoti kuwa wananchi milioni 14.9 walikuwa tayari wameshapanda miche milioni 355 kabla ya saa 12 asubuhi kwa saa za huko nchini Ethiopia. Waziri Mkuu Abiy, ambaye ameongoza mradi huo wa upandaji miti tangu mwaka 2019, alitumia jukwaa la kijamii la X kuhamasisha ushiriki ili kuepukana na janga la ukame nchini humo. Mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel alijiunga na shughuli za upandaji miti huko Jimma, jiji kubwa zaidi kusini magharibi mwa mkoa wa Oromia, wakati mawaziri wake walijitokeza katika majimbo mengine kuunga mkono kampeni hiyo. Kwingineko, Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa watu 169 waliuawa mwanzoni mwa mwezi uliopita wa Julai kufuatia mashambulizi ya waasi wa M23 dhidi ya wakulima na raia huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na taarifa za ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na haki za binadamu huko Kongo, inasema operation ya M23 iliyopelekea mauaji hayo ilianza Julai 9 katika eneo la Rutshuru kwenye jimbo la Kivu Kaskazini. Kiongozi wa M23 Bertrand Bisimwa ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa watafanya uchunguzi kuhusiana na taarifa hiyo, lakini akasema kuwa ripoti hiyo inaweza kuwa na kampeni ya udanganyifu. Hivi karibuni waasi wa M23 waliteka vijiji viwili katika eneo la Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya makubaliano ya amani yaliyosainiwa hivi karibuni huko Doha nchini Qatar. Wapiganaji wa kundi la M23 walividhibiti vijiji viwili vya Ndululu na Ndete katika eneo la Nyamaboko kufuatia mapigano makali siku ya Jumatano kati yao na walinda usalama wa ndani kwa jina la Wazalendo. Hayo yanajiri katika hali ambayo kundi la waasi wa M23 ambao linadhibiti maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetishia kususia mchakato wa amani unaoendelea sasa kutokana na suala kuachiliwa kwa wafungwa, jambo ambalo Kinshasa inachelewa kufanya. Na tukitamatisha habari za kimataifa, wawakilishi kutoka serikali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wamekutana mjini Washington kwa mkutano wa kwanza wa ufuatiliaji wa utekelezaji wa makubaliano ya amani ya nchi hizo yaliyotiwa saini Julai 27 mwaka huu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema kuwa mkutano wa kwanza uliohudhuriwa na wawakilishi kutoka serikali ya Marekani, Qatar na Togo, ikiwa kama mpatanishi wa Umoja wa Afrika na Tume ya Umoja wa Afrika. Mkutano huo uliitishwa na jopo la kamati ya pamoja uangalizi yenye jukumu la kufuatilia utiifu wa mikataba hiyo, kupokea mamlaka ya ukiukwaji, kuchukua hatua dhidi ya ukiukwaji wa mikataba hiyo na kutatua migogoro kwa amani. Makubaliano ya Washington yanasema kwamba pande zote mbili zilijitolea kuanzisha jopo hilo la pamoja ndani ya siku 30 baada ya kutiwa saini kwake na kufanya kazi katika kanuni zilizokubaliwa na pande zote. Makubaliano muhimu yanayofuatiliwa na jopo hilo ni pamoja na DRC kuacha kuunga mkono wapiganaji wanaoipinga serikali ya Kigali ndani ya DRC na vikundi vingine vya waasi na kuwalinda raia pamoja na kuheshimu sheria za kimataifa. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Namshukuru sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ahimiza wafanyabiashara Kariakoo kujifunza katika kituo cha biashara na usafirishaji kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji yazinduliwa ikilenga kuelimisha jamii kuhusu manufaa ya unyonyeshaji kwa afya ya mtoto na mama. Na katika habari za kimataifa, DRC na Rwanda zakutana Washington kuhusu utekelezaji mikataba ya amani. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Ni siku na wakati mwingine kama huu, ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za mataifa tulikuwa naye Al-Akhi Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa. Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.